Shetani we.
Kila nikiangalia vizuri naita oya. Sasa kumbe vile ninavyomuita oya oya, wewe huyo anakwenda usawa lile bomba la mavi.
Mm.
Unajua lile bomba la mavi kule linaotoa mavi kote Kariakoo, anakwenda upande ule kuu.
Mm. Eh.
Huyu nani? Ta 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 ta, naenda namfuata. Oya, mimi mawazo yangu yote wanawake wale wauza uchi. Manake pia walikuwepo sana ile mita ile pale.
Wanajuza.
Basi Babu Sefu nilisikia msunyo ule. Unajua ile mtu kusunya ile.
Mm. Kufyonya
Kafyonya ile. Fya.
kama hivyo sio?
Babu Sefu niliumwa na homa wiki nzima pale feri stoki. Mimi niko chini ya makontaina tu. Bonge la homa. Niko chini ya makontaina mule, bonge la homa. Huyu ndugu yangu Mwanambulu huyo ndo anakuja kuniangalia mimi kila siku. Vipi wewe Mtanga? Mimi naumwa ndugu yangu. Nini? Nikamwambia nitie mzee Muhammad bwana anauza samaki hapo. Akaitwa mzee Muhammad, huyo mzee mmoja wa mahoka sana, mzee wa Kipemba huyo. Mwanambulu akaenda akampembeleza. Mimi wakiniletea unga kule chini sivuti unga, siutaki. Akija anakuta unga uko vile vile, hauja hata washwa. Wewe unaumwa nini ndugu yangu? Hata kuvuta unashindwa kuvuta. Naambia mimi naumwa ndugu yangu. Mwili mzima Babu Sefu ule nausikia kama una moto. Akaja mzee Mohamed. Nani huyo ananiita chini ya makontaina huko? Naambia ndugu yako yule Mtanga. Ndo ananiita mimi chini ya makontaina huko. Nataka kanipe unga nini huko?
Mm.
Yaani mtu wa matani tu basi akaingia kule chini ya container. Ndio alipoingia kule chini ya container anaona mimi namwagika ja.
Jasho.
Alafu tunajua container ndani ile na barafu.
Mm.
Yaani kule chini ukiingia pia kuna kuwa na mzizimo lakini mimi namwagika jasho pale.
Ubaridi. Mm.
Naambia una nini wewe Mtanga? Kaambia mzee Mohamed, jana juzi usiku mimi nilikwenda kule Mivinjeni usiku. Anaambia aha. Nyie siku zote mwambiani huko. Kuna mwanamke yule mwanaharamu yule. Ndio yuko huko, watu kibao wanamuona usiku. Ngoja niondoke. Yule mzee huyo akaondoka Babu Sefu. Hiyo ilikuwa saa 5:05, alikuja tena saa 12 ya jioni ndo alikuja.
Jioni.
Kuja ile saa 12 ya jioni akaniletea chupa ile. Ina kombe la kijani.
Ya kijani.
Alafu inanukia kama perfume. Kanambia kunywa hiyo. Hii saizi kunywa kikombe, usiku kunywa kikombe, asubuhi mpaka ishe hiyo chupa, tutaona Mwenyezi Mungu. Basi Babu Sefu siku hiyo nipiga kikombe, saa ile ikaja usiku kidogo nikapiga tena kikombe, asubuhi kikombe. Kabla ya saa 4 namalizia ile chupa. Nikajivuta nikalala. Siku ya 5 hiyo nikalala ita. Siku ya 5 mpaka nakuja kushtuka ni saa 12 jioni.
Jioni.
Nashtuka Babu Sefu, najikuta najisikia mpaka nimeamka nikakaa kule chini ya container. Nikafunua boksi, nikatoa zile kokteli nilokuwa naletewa zile.
Mm.
Nikazifunua ile boksi nikatoa kokteli, nazikuta kokteli kama 10. Kumbe yule badisela yule kila siku anakuja kule, lakini akija wakiondoka watu mimi nachukua shuka ile najifunika. Nasikia baridi lakini natoka jasho. Yaani najifunika shuka natoka jasho lakini nasikia baridi.
Baridi.
Kakaa navuta kokteli zile. Nikazivuta kokteli kama 3. Ndio najisikia afueni. Ndio namwambia yule Mwanambulu, bwana mimi nilikwenda siku kunya kule nikakutana na mwanamke nikawa namuita akanifyonya. Ananiambia, nikajua wewe ndugu yangu wewe ukienda kule yani wewe usende kule mbele, watu wanakunya hapa hapa tu kwenye maji. Yaani kule uwanja wake kote huyo mwanamke. Mimi ndo nashtuka Babu Sefu, hiyo siku zote ilikuwa sijawahi kuambiwa kitu kama hicho.
Kama hicho. Mm.
Naambiwa siku ya 6 natoka nje pale feri, sasa naanza kudemadema mpaka kwa washikaji wanaouza unga mle Babu Sefu.
Mm.
Napewa tena unga nakaa nao nauza unga.
Unauza. Mm.
Yule mwanambugu anambia Ras Kajole, ndugu yangu, yani hapa bwana baharia humu usiku sana usitembee. Hii sokoni yenyewe noma humu. Ndani ya soko humu noma. So kule tu, hata hapa ndani ya soko noma. Yaani ukishtuka ukitoka hapa kwenye container teremka hapa kwenye maboti hapa hapa, lakini usije ukaenda sokoni huko au ukaenda kule. Humu watu washakutwa mnatoka madamu ya pua usiku. Nikasema kweli feri ndo iko hivi. Nikasema acha kweli feri ndo hivi ilivyo. Sefu sanka nauza unga sasa, namwambia yule Badisela, bwana mimi nauza unga, tufanye mpango nirudi zangu TA. Akaniambia poa poa ndugu yangu. Si Babu Sefu nauza unga, nazunguka pale nauza unga. Siku hiyo sasa niko na ndugu yangu mwingine Shabenga Toli, saa mbili mbili, saa 2 na kwenda saa 3 3. Tumetoka zetu chai ngumu, tumekwenda kula, tumerudi. Sasa tunafuata ile ile barabara ile ya feri. Huku sokoni au sio kunakouzwa samaki, na huku soko linalokangwa samaki na kuuzwa uzwa vitu vya kitalii. Tukapita ile soko mpaka tukaja katika hii barabara ya Ikulu inatokea juu. Na hapa geti letu jeusi liko kwa hapa la kuingilia feri. Sasa yule Shabenga ananiambiaje? MTA twenzetu mpaka pale kwenye mivinche pale. Nataka nikakojoe nikija zangu kutulia huku niwe sina mchongo mwingine. Naambia twenzetu. Basi tuko katika bango la Ikulu lile. Tumevuka barabara, bango ukuta wa Ikulu kuna bango hapa. Tunaona gari Babu Sefu imeachiwa inatoka kule bomba la mavi kule.
Mm.
Shabenga anamwambia Shabenga angalia hiyo gari. Sisi tukajibana hivi. Basi Babu Sefu ile gari, yule mwenye gari mwenyewe yule, yani alifunga breki zile. Nasikia kaingia kwenye mvinje. Gari imegeuka pale.
Imepinduka hiyo.
Yani imegonga alafu ikabili ikageuka tairi juu. Shabenga anambia, Baharia unaona muziki huo? Namwambia angalia. Basi sisi tulikuwa watu wa kwanza kufika pale. Tunafika pale Muhindi. Yeye na mkewe Muhindi. Mkewe yule kapiga kwenye kioo, karudi ndani. Au sio Babu Sefu? Ye mwenyewe ilivyogeuka hivi, au sio bwana? Kabanwa, sijui kabanwa vipi mle ndani. Anapiga makelele tu. Watu kaanza kutoka huku mpaka askari wa Ikulu pale. Vipi watu wataka kumsaidia itakuwaje? Na mpaka alitoka jamaa wa huku sokoni kunakokangwa samaki huku. Alitoka na ile namba 8 ile nondo ile ya kuvunjia mbao kutolea misumari.
Mm.
Ndio kaenda katiwa kwenye mlango ile. Vutana bojua mlango. Yule mwanamke kapasuka pasuka Babu Sefu. Bobojua na ule mlango wa kule tena. Tolewa yule mwanamke kaekwa chini. Mimi na yule Shabenga akamwambia bwana Shabenga hii sehemu sio hii. Shabenga anambia mani Kajole, hii mimi naona hii ni ajali yangu ya 5 kuona hapa inatokea maeneo haya, hii ni ajali yangu ya 5. Yule mjamaa Mwindi yule katolewa, anaongea, nimekwepa mtu, nimekwepa mtu, nimekwepa mtu. Mara gari hiyo ya Aga Khan ya kubeba wagonjwa, beba ule Muhindi mkewe. Watu minyana sasa na ile gari, chezesha chezesha, watu wakainua ile gari ikatupiwa tena chini. Buf. Lakini huku juu rufu yote imeshuka ile rufu ile.
Shuka. Mm.
Da! Siamini unaambiwa ile gari ilikaa mpaka asubuhi pale. Nilikuja tena asubuhi kuja kuiangalia ile gari. Nakuta damu tupu mle ndani. Stori yote iko pale feri. Pita kule feri nini, namfuata yule yule mzee Muhammad. Mzee Muhammad, umeona huko? Anambia ehe. Wewe wafikiria mie macho yangu hayaoni? Mie macho yangu yaona. Ndio nakwambia huyo mwana haramu hapo ndio anayefanya mambo yake. Kila akitaka kunywa damu ndo anafanya mambo yale.
Sasa wewe nenda katembee tu kaeke kutu lako huko uone na vutu litakapokuja kutokea.
Mm.
Nyie si mmezoea kwenda huko kuweka mavi huko. Kuna siku atakwenda atageuka atakuwa mwanaume yule. Wewe weka mavi na ya kung'ang'ania, watu wacheka pale katika ile eneo. Babu Sefu. Nikaona no, hii kweli ndo ilivyo feri. Feri. Babu Sefu nilikaa wiki moja, nilikaa wiki moja na yule Badisela yule.
Moja. Mm. Mm.
Siku hiyo nikamwambia, oya Badisela, mimi nakwenda zangu bwana TA bwana.
Mm. Mm.
Narudi zangu home.
Home.
Bwana kweli uenda zako MTA? Nikamwambia mimi nakwenda zangu home. Mbona una begi wala nini? Nikamwambia kwani mimi nimekuja na begi hapa? Begi liko zake wapi huko? Kinondoni huko. Sijui tena kama nitaenda kulikuta na nguo. Wakati huo bado stand iko Ubungo.
Mm.
Basi mambo ya Babu Sefu nikapita zangu pale Manyanya pale mtaa wa Wibu.
Mm. Kwa bibi.
Pita kwa wale mama yao kina nani wale, kuulizia begi langu. Ule mama kweli kalitoa kule kwenye geto la Masela kaliweka ndani kwa, lakini viatu watu washakomba ameenda kuuza, yani zimeachwa suruali hizo tatu na fulana tatu, yani ile begi juu limekuwa kama limetiwa na shuka tu, yani wewe ukiliona unaweza ukajua vitu vyote vimo hivi, kwenda kufungua hivi hakuna kitu.
Mm.
Nikamwambia hivi nilivyokuta halali yangu. Nikaenda kwa wenye mitumba, kenda nikanunua viatu shilingi 32 nikavaa. Nikapita zangu kwa Makoma pale, nikamsalimia bibi, nikamwambia bwana mimi nakwenda zangu TA. Ah, unaenda leo? Eh. Huyo alikuwa kila nikifika nikimwambia naenda, ujue lazima ampigie mumewe simu Saudia.
Mm.
Mwambia bwana mjukuu wako kaja hapa. Leo ndo anasema anaenda zake Tanga, lakini sijui hizo hela sijui kapewa na nani. Inawezekana pia hizo hela zote akaenda kazila unga wala asende Tanga.
Mm.
Kumbe mimi nimechoka Babu Sefu ile. Naona hiyo Babu Sefu nimechoka.
Mm. Umechoka.
Kweli kufika tu pale Ubungo nakuta Simba mtoto, nikakata tiketi, dakika hiyo nikajichomeka ndani.
Ubungo.
Nikawa nimetulia kimya mpaka nafika Tanga Babu Sefu. Nimefika Tanga ilikuwa saa 11 jioni.
Mm.
Ndo natoka pale Tanga. Da. Kuna sehemu moja pale inaitwa Chumbageni Polisi.
Mm.
Around about ya Chumbageni Polisi, naambia nishusheni hapa hapa bwana. Nikashushwa pale. Da. Nasema Tanga hii ndo nimeingia miaka 21 nilikuwa sipo na ndo nimefika hivi.
Haijakubadilikia.
Babu Sefu. Nimebadilika, lakini najua zile sehemu za kupita kwenda kwetu Sare.
Ndio kupita.
Sasa ile mimi Babu Sefu inanitia nini, naona aibu, nimekaa sasa miaka 21 alafu hivi ndo nilipokuja.
Mm. Na kibegi chenyewe mchwala.
Hakina chochote, alafu sina lolote lile yani. Na laki tuna 80 mfukoni.
Miaka 21.
Babu Sefu naomba Babu Sefu nilikwenda sehemu moja inaitwa Barabara 16.
Stress kibao.
Mimi niliongoza ile Taifa Road mpaka barabara 16.
Napajua 46.
Kuna mateja kibao, so wanaita soko la Mgandini ile.
Mm.
Soko la chuma.
Mm.
Kwenda kule ngenda nikatafuta pusha kule, nikampata pusha.
Mm.
Nikanunua makete Babu Sefu. Nikaanza kudevela.
Mm.
Kuna kijigadeni kimoja Mchwara hivi. Nikaanza kudevela na devela na devela, nimemaliza kufika kete ya 5, nimemaliza ile kete ya 5, chini viplastiki plastiki na nini, mara wazee hao wameingia Babu Sefu.
Mm. Mm.
Na bwana rukiwa na mimi watu wote ndani ya ndoki mpaka Chumbageni Polisi.
Mm.
Maona hiyo Babu Sefu. Yaani leo naingia na leo nang'oka na ya Chumbageni Polisi.
Maisha haya.
Watu pigwa mbata, watu wanaingizwa ndani. Naambia afande bwana, mimi nimekuja leo hapa. Wewe umekuja leo hapa kutoka wapi? Kutoka peponi au kutoka ahera? Si? Naambia mimi nimetoka Dar es Salaam bwana, nimekuja leo hapa. Umetoka Dar es Salaam wewe? Ili hapa begi langu. So akafungua ndani mle wanakuta shuka zile mbili, wakuta jinzi vifulana nini. Nimekuja na gari gani? Naambia mimi nimekuja na Simba mtoto. Kweli Babu Sefu kujisachi nikatoa ile tiketi.